Tulipokwenda kumfuatilia mwalimu akawa tayari ameshakimbia. Hata hivyo jitihada zilifanyika, tukamkamata na anashikiliwa, anasubiri kufikishwa mahakamani.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Blasius Chatanda, akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa tukio hilo limetokea Oktoba 30 mwaka huu, wakati mwanafunzi huyo ambaye jina lake linahifadhiwa alipokwenda shuleni hapo kuangalia matokeo ya darasa la saba. Tumsikilize kamanda huyo wakati akizungumzia tukio hilo. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment.
Jeshi la polisi pia mkoa wa Kagera linamshikilia Lameki Jonas Bahikweki. Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Rulanda katika kijiji cha Rulanda, kata Rulanda, tarafa ya Kimwani iliyoko wilaya ya Muleba kwa tuhuma za kutaka kujaribu kumuingilia kimapenzi binti ambaye alifika shuleni hapo kwa lengo la kupata matokeo ya darasa la saba. Binti huyu jina tunalihifadhi, alikuwa amekwenda shuleni hapo kwenda kupata matokeo ya darasa la saba kwa sababu yeye ni miongoni mwa waliomaliza darasa la saba mwaka huu. Alipofika pale majira ya saa 5, mwalimu alimwambia wakati ule alikuwa busy, kwa hiyo aje saa 10. Nafikiri kusudio ilikuwa ni muda huu akija kusiwe na movement nyingi za watu. Kwa hiyo ilipofika saa 10, binti huyu alifika pale shuleni na kuanza, mwalimu alimuitia ofisini kwake. Binti akienda akiamini anaenda kupewa majibu. Ni binti mdogo wa miaka 13. Baada ya kufika pale, mwalimu alifunga mlango wa ofisi, akachukua mafuta ya mgando kwenye lengo la kulainisha, akampaka binti huyu ukeni tayari kwa ajili ya kumuingilia. Lakini kabla hajamuingilia alianza kwanza kumtumbukiza vidole. Sasa kwenye zile harakati za kumtumbukiza vidole tayari, ili angalau apate nafasi, pawe na nafasi ya kumuingilia kirahisi, kelele zili watu, binti yule kwa maumivu alipiga kelele, na kutokana na kurupushani zile kelele zile akahisi hapa kinachoendelea ni kukamatwa. Kwa hiyo na kwa sababu tayari zilikuwa zimeshafika maeneo ya ambayo yaliweza watu wengine kusikia walipoanza kuja. Kwa hiyo kilichofanyika sasa ni kwa haraka haraka ni kufungua mlango ili binti aweze kufanya nini? Kutoroka. Lakini tayari binti alikuwa ameshafanyiwa unyama huo. Kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni zile hatua za mwisho kwamba sasa pale pamefanya nini? Pamelainika, kwa sababu bado ni binti mdogo, hajawahi kuingiliwa na hajawahi kufanya nini. Kwa hiyo akili yake ilikuwa kwamba akianza na vidole pale sipatalainika, nafasi itakuwa kubwa, kwa hiyo atamuingilia kirahisi. Hata hivyo, baada ya tukio lile binti alirudi nyumbani akaenda kuwasimulia wazazi wake. Ilikuwa saa 10 hiyo, ikaenda mpaka saa 5, saa 5:30 usiku ndo binti anafikishwa kituo cha polisi kwa ajili ya malalamiko. Sasa taarifa za kiintelijensia zinatuambia kwamba hapa katikati kulikuwa na some sort ya negotiations ambazo katika hali ya kawaida nafikiri hawakufikia mwafaka. Sasa tulipokwenda kumfuatilia mwalimu kwa hii process ya masaa haya, akawa tayari ameshakimbia. Hata hivyo jitihada zilifanyika, tukamkamata na anashikiliwa, anasubiri kufikishwa mahakamani. Bado nitoe rai kwa walezi, wazazi, walimu na mtu yeyote ambaye amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaendelea kuwa salama, kujiepusha na vitendo hivi. Kwanza, mtoto wa mwenzio ni mwanao. Mtoto wa mwenzio ni mwanao. Hebu imagine yule binti katika hali ya kawaida, tunatarajia nini kifuate? Lile tukio atakuwa nalo maisha yake yote. Sasa hali hii haiwezi kukubalika. Kama nilivyowahi kusema, hatuna masiala na kesi za aina hii. Tutashughulika na mwalimu huyu kwa mujibu wa sheria na kuhakikisha kwamba anatiwa hatiani. Lengo ni kutaka message ifike kwa watu wengine.
Na niwashauri na kuwasisitiza tena, ukipewa jukumu la kulea, lea. Mwalimu ni mlezi. Tunaamini watoto wetu wanakuwa salama wakiwa mikononi mwao, na kwa bahati mbaya wao wanakuwa na watoto wetu kwa muda mrefu zaidi kuliko sisi. Sasa ikifika mahali watoto wakafika mikononi mwa walimu ambao si waadilifu, si waungwana, hawana utu, ni wazi kwamba watoto wetu wengi wataishia kuharibika na kuwafanya wawe na sononi maisha yao yote. Tutahakikisha kama nilivyosema mwanzo, hatua kali kwa mujibu wa sheria zinachukuliwa dhidi ya huyu, ili message iende kwa walimu wengine.